Ni kocha msaidizi Suleiman Matola. Mwingine huyu ambaye amevaa, sijaona sura yake, uso wake ameujifunika, lakini ni beki huyu. Huyu ni beki wa kati.
Kama nakumbuka leo wakati anaelekea pre-season alikuwa tayari tuzo yake ya mchezaji bora wa mwezi, lakini pia tunamwona Erasto pia.
Huyu ni beki wa kati. Inonga Baka huyu. Ya, Inonga Baka akiwa na Erasto Nyoni hivyo. Akiwa wanaelekea wanajongea mdogo mdogo kuelekea kwenye basi sasa maalum ambalo litawabeba kuwapeleka wakapumzike, lakini wao wamekataa kupanda basi na wananyoosha, lakini kwa
Wengine wanaenda kwenye magaraji
basi huyo ndio mwenye timu yake John Bocco, Rafael Bocco akiwa naye anawasili hivyo mdogo mdogo. Rafael Bocco huyo akiwa anawasili mdogo mdogo wa Simba,
Hata mkono jamani, kujifungia.
lakini nyuma yako kuna jana
Bado wachezaji wa klabu ya Simba ambao walikuwa kwenye kambi
Pape Sakho, Abdul Kiombo, Pape Sakho, Clatous Chota Chama, Aishi Manula,
ni
Chama
Mpya Okra, Augustine Okra, lakini pia kuna mchezaji
akiwa anawasili wachezaji na Moses Phiri, nafikiri wanakiwa wanajongea mdogo mdogo hivyo. Naam, wachezaji wa Simba inakuwa ngumu sana kuwatambua kwa sababu wameficha nyuso zao.
Wameishi nao na namna ambavyo wanacheza kwa ajili ya maandalizi
Baadhi ya wachezaji kuwaona wakiwa wanawasili hivyo mdogo mdogo, akiwa anang'aa kabisa na bara zake nyeupe, unaona kabisa na koti hiyo, ni kikweli kabisa wanapendeza wachezaji, na nafikiri kwamba kambi pre-season imelipa vizuri, wachezaji wananawiri, wamenawiri, wanang'aa kikweli.
Sako, fanya hivi Sako. Fanya hivi.
Shangwe ya kutosha hapa, ndio mnaoonekana hapa wakiwa wanafurahia ujio wake na kurejea tena Tanzania. Na ni stori kubwa.